Naam, na kwa wale wapenzi wa michezo, michuano ya Olimpiki inaendelea mjini Tokyo, huku wanamichezo kadhaa wa Afrika wakiwa wameshajipatia medali mbalimbali. Sunday Shomari anatueleza kinachoendelea Tokyo.
Na katika kona ya michezo moja kwa moja tunaelekea katika michuano ya Olympic Tokyo 2020 ambapo wawakilishi wa Afrika katika soka upande wa wanaume Ivory Coast mwishoni mwa juma wamejiweka kwenye nafasi nzuri kuingia robo fainali wakihitaji sare tu kufuzu kwenye fainali hizo za Olympic, ambapo ni timu mbili za juu kutoka kila kundi watakaoingia robo fainali. Brazil ilicheza na wachezaji 10 tu kwa muda mwingi wa mchezo huo, ambapo walitoka sare na Ivory Coast ya 2-2 siku ya Jumapili katika hatua ya makundi ya mashindano hayo ya mpira wa miguu kwa upande wa wanaume Olympic. Nao mafarao wa Misri walijikuta katika wakati mgumu baada ya kushindwa na Argentina kwa bao 1-0 siku ya Jumapili. Kwa matokeo hayo sasa Misri watahitaji kuifunga Australia na kuomba Spain ishindwe na Argentina ili waweze kwenda robo fainali. Nao vijana wengine wa Afrika wana Bafana Bafana wa Afrika Kusini ambao walipoteza mchezo wa pili dhidi ya Ufaransa kwa magoli 4-3 huku wachezaji wao wawili wakikumbwa na maambukizi ya COVID-19 kwenye kijiji cha Olympic kabla ya mashindano kuanza, watahitaji kuifunga Mexico katika mchezo wao wa mwisho wa kundi A na wakitumai Japan iwafunge Ufaransa ili kuwa na nafasi yoyote ya kuingia robo fainali. Na katika michuano ya rugby kwa upande huo basi, upande wa wanaume, timu ya Olympic ya Kenya imejikuta kwenye wakati mgumu baada ya kuanza kwa shida kampeni yake siku ya Jumapili walipofungwa pointi 19-14 na Marekani. Na hii leo walijikuta tena kwenye hali nyingine ya shida zaidi baada ya kufungwa na timu ya Afrika Kusini kwa pointi 14-5 katika pool C. Na kwa upande wa kuogelea, bara la Afrika limetoka kimasomaso katika michuano hiyo baada ya mwogeleaji Ahmed Hafnaoui wa Tunisia wa Mwafrika wa kwanza kubeba medali ya dhahabu kwenye michuano hiyo alipomaliza katika nafasi ya kwanza kwa upande wa wanaume mita 400 siku ya Jumapili. Mwogeleaji huyo mwenye umri wa miaka 18 tu alishangaza ulimwengu baada ya kumwacha raia wa Australia Jack McLaughlin ambaye alishika nafasi ya pili akiwa na sekunde 16 nyuma yake mapema, wakati Marekani Kieran Smith alipata medali ya shaba kwenye nafasi ya tatu. Katika mchezo wa taekwondo, Seydou Fofana wa Mali alianza kampeni yake vibaya kwa kupoteza mchezo huo dhidi ya Rashitov Ulubek wa Uzbekistan, na pia alipoteza mechi yake ya pili dhidi ya Korli Dahun wa Jamhuri ya Korea. Naye Solomon Demse wa Ethiopia alipata ushindi dhidi ya Sergio Suzuki wa Japan kwa upande wa wanaume uzito wa kilogramu 58 katika mchezo huo wa taekwondo kwa kutupa mateke 22 dhidi ya mawili. Hii ilikuwa medali ya pili kwa Tunisia huko Tokyo baada ya Mohamed Khalil Jendoubi kushinda medali ya fedha katika taekwondo ya wanaume ya kilo 58 kwa kutupa mateke 25 dhidi ya 18 kwa Armatonov Mikhail wa Russia. Na kufikia hapo na kamilisha kona ya michezo kwa leo. Jina langu ni Sunday Shomari.